Hatimaye Diamond Platnumz amefungua mdomo namna ambavyo anamchukulia Harmonize kwa sasa hivi. As you know, pia kwenye mitandao yetu ya kijamii nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na dada yake Diamond Platnumz. Yani sasa hivi ni rahisi tu, unaweza kumuita Diamond na Harmonize ni kama mtu na shemeji yake au vipi? Kwa sababu hii ndiyo story ambayo wengi tunaifahamu mpaka sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea. Wengi wamesubiri kuona ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakizungumza juu ya maisha ya Harmonize na namna ambavyo anamchukulia kwa sasa hivi, ikiwa ndio jibu ambalo wengi tulikuwa tunalisubiri. Jana Diamond Platnumz alikuwa live kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaweza kuelezea machache kati ya mengi kuhusiana na Harmonize, na ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi of course hawakukitegemea au vipi? Ilikuwa ni kama online fulani hivi interview ambayo alikuwa anaifanyia live kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa akifanyiwa mahojiano kupitia online. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri hapa. So hili ni jibu ambalo watu wengi wamelipenda. Kwenye jumbe nimeona watu wanampongeza sana Diamond Platnumz kwamba bro, wewe ni machua, umekuwa, kwa sababu mwisho wa siku anasema mwenye kaka hakosi shemeji. Taarifa za Harmonize na Esma Platnumz kuwa kwenye mahusiano zimekuwepo sana wiki hii, na mara nyingi Hot Chamber pia tumelizungumzia hili, lakini wengi mlisubiri kuona kaka mtu Diamond Platnumz atazungumza nini, kwa sababu sasa hivi yeye ndiyo kama baba wa familia ya Mama Dangote, licha ya kuwepo kina baba wengine kama kina Uncle Shamte na watu wengine, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye amepambana sana kuifikisha pale ilipo familia yake, hata kuipatia jina, na leo tunafahamu watu kama kina Esma na vitu vingine vingi kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. E bana, ni sawa pia kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu huwezi kupinga wanasema huwezi kupinga bwana kile ambacho Mwenyezi Mungu kakiweka pamoja eti ukakitenganisha. Nilikujuza mengi sana jana, ikiwemo kile ambacho wengi wa Tanzania wamekuwa wakikizungumza juu ya Hamo na dada yake Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano. Mwaka huu Diamond Platnumz ameahidi kuachia ngoma yake mpya nyingine, ila amesema ataiachia atakapokuwa kipande cha German. Hizi ni moja kati ya interview ambazo amezifanya Diamond Platnumz kwa siku ya jana online kama nilivyokujuza, na ametoa majibu yanayoeleweka kuhusiana na yeye kuachia project mpya mwezi huu hapa. Moja kati ya ahadi yake kubwa ilikuwa ni kuachia ngoma kali na ngoma juu ya ngoma baada ya Ramadhani kumalizika. So tumemaliza Ramadhani, tunasubiri hiyo kazi ambayo Diamond Platnumz alituahidi. Kutokea Germany amesema akiwa huko ataachia ngoma yake hiyo. So ni majibu baadhi ya yale ambayo aliyatoa jana kupitia interview yake. Swali aliloulizwa kuhusiana na namna ambavyo anamchukulia Harmonize kwa sasa hivi, Diamond Platnumz hajaonyesha roho mbaya ya aina yoyote. Hapa wengi wetu tulikodoa macho sana kwa sababu tulijua tu Diamond sometimes ana majibu yake bwana. Wengi wanasema akiamua kupaka shombo utaenjoy, kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea na story ambazo zipo, kwa sababu Clouds pia niliona jana waliliweka kipaumbele sana swala la Harmonize na Esma Platnumz. Basi Diamond Platnumz ilibidi aulizwe pia anamchukulia vipi Harmonize kwa sasa hivi kwenye muziki wake na maisha yake kiujumla. Diamond Platnumz anasema sijawahi kumchukia Harmonize, nampenda. Ni jamaa ambaye nafurahi kumuona anapiga hatua za kimuziki, lakini kubwa zaidi huwa anajivunia sana kwa sababu Harmonize ni kama mtoto wangu ambaye ametoka kwenye mikono yangu. Yaani simchukii kabisa, tofauti na watu wanavyofikiria. Kila anachokifanya kikubwa mimi huwa nakuwa proud kwa sababu naonekana nilimtengeneza mtu bora zaidi. Hili limewavutia watu wengi sana. Diamond anasema kila anachokifanya Hamo kwa ukubwa, Diamond huwa anasema yes, this is me, na huwa anaamini yeye ame play part kubwa ya Harmonize kuwa pale. Harmonize akimwongelea vibaya anasema inamfurahisha kwa sababu anasema mtoto kakua. E bana, wengi nimeona mmefurahishwa na majibu ya Simba kwa kile ambacho amekizungumza, kwa sababu tumesikia pia kwamba imefikia time kutokana na dadake kuwa na mahusiano na Konde mpaka Esma anatengwa sasa hivi na familia, lakini Diamond Platnumz ameliweka sawa hilo. Hakuna kitu kama hicho, mambo yanaenda murua kabisa, anafurahia maisha na kila kitu kinaenda sawa. Hakuna chuki kati yake yeye na Harmonize, tofauti na watu ambavyo wanafikiria. Unadhani kuna time kweli ugomvi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz utamalizika na wakawa kama zamani na kufikia hata kufanya kolabo ya pamoja kama Kwangwaru bado na ngoma nyingine ambazo wamewahi kushirikiana? Niandikie ujumbe wako hapo chini, ungetamani kuliona hilo. Huyu ni Diamond Platnumz Amejibu kimachua zaidi, watu wengi wamependa. Of course mimi ni moja kati ya hao ambao nimefurahi kuona kile ambacho anakizungumza Diamond Platnumz. Wanasema siku zote sura sio roho, so you never know alichokizungumza ndio hiki ambacho anakimaanisha kutoka moyoni. Inaitwa Hot Chamber.